Wakulima cha kusherehekea kwa kweli bado hatuna, kwa sababu kwanza pembejeo bado ni tabu, bado tunalima kilimo cha Adamu na Hawa. Sasa kwa kweli ni shida tupu tu. Kitu cha kwanza tunachotaka kuangalia kwanza, labda tuboreshe kile kilimo katika misingi ipi sasa? Kutayarisha mambo hasa kilimo cha umwagiliaji ni kizuri zaidi, kwa sababu hatutegemei mvua. Sasa ukianza kutegemea mvua alafu inakuwa ni tabu. Alafu sasa kitu kingine conservation, mambo ya mazingira, watu wanakata hovyo, maanake mazingira na mkulima vinaenda pamoja. Unapomaliza mazingira unakata hovyo, vyanzo vya maji unamaliza, sasa mvua utapata wapi na utalima kutoka wapi?
Mimi naweza nikasema mkulima hawezi cha kusherehekea. Kwa sababu gani? Hajawezeshwa kuanzia vijijini, kila tusema kilimo bora, lakini kilimo bora inakuwa jina tu, kwa sababu ukiangalia hajawekesha katika nyenzo chochote kwamba mkulima anacho kusherehekea kwamba amewezesha vipi kijijini. Ni mambo ya mjini ambayo tunasema ni kilimo bora, kilimo bora, kilimo bora, lakini hamna chochote anachoweza kusherehekea. Angefanywa nini kule kijijini? Nyenzo awekwe kwanza mikopo, kwa sababu wana mikopo kwa mabenki. Mabenki mkulima hawezi kukopeshwa kule vijijini, kwamba mikopo yao inashindikanika kwa sababu wanavyomwambia kwamba ana kigezo cha kuweka benki cha kumwezesha kwamba huyu ni mkulima ambaye anaweza kukopeshwa.
Kwa maana kila nilivyokuwa ninaenda wamekwenda kufanya process ya kuangalia nyumbani kwangu, kufanya assessment ya zile mali zangu, wakasema hazitoshi, wakati trekta linauzwa milioni 16 mpaka 24, lakini wameshindwa kunipatia. Kwa hiyo hiki kitu kinanikera sana. Serikali inaagiza vingine na wao wanafanya vingine. Mkulima ni kuachiwa, yani hili neno la kilimo kwanza kwanza ambalo linaambatana na nane nane, mkulima apewe fursa na kudhaminiwa anavyoambiwa na serikali, ni lazima atekelezewe hivyo hivyo kwa kupewa kama asset zipo, aondolewe urasimu huu wa kuwa na asset. Aaminiwe kutokana na vile vigezo vilivyopo vya shamba lake, waende wakakague. Ni vizuri apewe, kwa sababu hizo mali zote anategemea kuiuzia serikali na kuipa jamii. Lakini kutendewa nilikotendewa mimi si haki mbele za Mungu na mbele za serikali. Mpaka tuende tukamkabe waziri mkuu ndio tuweze kupata. Hawa kilimo kwanza angejirekebisha. Kwa hiyo hatuna furaha na nane nane.
Kwa kweli mkulima sio ni kwamba kuna kitu cha kusherehekea, kwa sababu mkulima vitendea kazi vingi mkulima hana. Utakuta haya matrekta yanaenda kwa wale wenye fedha tupu, na ingekuwa labda matrekta yanaenda labda wanakopeshwa au yanakopeshwa vile vyama vya ushirika, afu wanakijiji wenyewe wanatumia yale matrekta, kidogo mkulima kungekuwa na kitu cha kujidai kwamba angekuwa anasherehekea sikukuu ya kulima. Ni zaidi ni wataalamu tu, wataalamu wapelekwe kule na vitendea kazi vipelekwe vijijini. Kwa sababu utakuta na vikishapelekwa vitendea na kuwepo na masoko, sio kwamba unaelekeza kitu fulani alafu masoko hamna, yote inakuwa sasa na sifuri.
Mkulima asherekee akiwa ameshaepukana na kile kilimo cha zamani cha kutegemea jembe la mkono. Asherekee sikukuu ya nane nane akijua serikali inamjali vipi kuhusu pembejeo. Na serikali inapiga kelele tu, pembejeo zitakwenda, watapunguziwa bei, kutakuwa na vocha, lakini vocha zinaishia kwa wajanja. Tunasikia kila siku na tunaona kila siku kwenye ma TV. Wajanja wachukua vocha, wanauza wao, wanafaidika wao. Serikali kule haihusiki. Yaani serikali huku wanasema, lakini kule usimamizi unakuwa hakuna kwa wakulima. Mkulima hana cha kusherehekea, bado ana maumivu sana.